Ujuzi wa hali yangu, nende hija na wenzangu. Amina Rabbi amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV popote ulipo, karibu sana katika kipindi chetu, kipindi cha Hekaya za Hija, kipindi ambacho katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Dhulhijja tutakuwa tunafanya mukarana ama tunaangalia wale waliohiji miaka ya nyuma kabisa, mambo gani walipitia. Je, kuna utofauti gani baina ya mtu aliyehiji miaka ya 90 na huko na mtu ambaye ameondoka juzi mwaka jana 2023, mwaka huu atakokwenda 2024, kuna vitu gani? Taban maisha ambayo waliishi watu ambao walikuwepo miaka ya 90, masala ya kiteknolojia, masala ya masomo, masala yote, mambo yanaenda yakibadilika, yanaenda yakibadilika. Je, kuna utofauti gani uliopo baina ya hija ya zamani na hija ya safari hii? Nikumbushe kuwa zamani watu walikuwa wanatoka ili kupata safari ya kwenda kuitekeleza ibada hii adhim, watu walikuwa wanatoka miezi 6 kabla, zamani zamani kabisa. Lakini alhamdulillah walillahi alhamd, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha mpaka mwaka huu 2024 ni masaa kadhaa tu tayari ushaingia katika mji wa Haram. Kwa hivyo utofauti uko wapi? Tuko hapa kuelezea mtu haijue safari ya hija ilivyo zamani na sasa hivi na vitu gani vya kuvitegemea, kwa sababu watu wanasema bado kuna tabu, bado kuna tabu. Je, tunaijua tabu ambayo watu waliipitia miaka hiyo ya nyuma mpaka sasa hivi? Na ndiposa katika kipindi hiki naye Sheikh Twaha Abdallah ambaye yeye ni katika watu ambao wanasafirisha watu katika taasisi nzuri hii, taasisi ya Tanzania Muslim Hajj Trust, ambapo yeye ndio yuko katika kitengo cha dini. Kwa hivyo masala ya dini, masala ya semina, watu kuwafunza namna ya kuhiji na nini, Sheikh wetu hapa ndio ambaye anahusika na mambo hayo. Sheikh, karibu sana.
Nashukuru sana.
Nikupatie nafasi kwanza wasalimie watazamaji wetu.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, tuanzie hapa kwanza. Nimekuita leo na najua nimekushtukiza katika ofisi zako, lakini utuie radhi kwa hilo. Mwaka gani wewe hija yako ya kwanza Sheikh ulienda haj mwaka upi kama unakumbuka?
Kumbuka mwaka 95
Mwaka wa 95. Kuanzia 95 mpaka 24 kwa hesabu za haraka haraka, huyo ni mtoto wa miaka 20 na ngapi? 24, 29 ama 19. Haya. Kwa hivyo angalia Sheikh wetu huyu amepiga hesabu hizo, manake kuanzia mwaka wa 95. Je, Sheikh, mwaka wa 95 ulipelekwa na taasisi nyingine ama ni taasisi ya Hajj Trust?
taasisi ya Haji Trust
Manake taasisi ya Hajj Trust ilikuwepo kabla ya 95.
ilikuwa
Allahu Akbar. Unaweza ukaona kumbukumbu ilifunguliwa lini?
labda viongozi wangu wakuu.
Basi wakija tukikaa nao hapa watatueleza kuhusu kidogo historia, watupitishe historia ya Hajj Trust ilivyo.
Naam, naam, naam. Inshallah, inshallah, inshallah.
Mwaka wa 95 tuelezee safari ilianza vipi? Je, tulikuweko na taban nahisi ndege zilikuwepo wakati huo.
Naam.
Kwa hivyo tuanzie istidad ama yale maandalizi ya safari yalikuwaje kuwaje Sheikh, mwaka wa 95?
Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa kumbukumbu zangu mimi binafsi ninavyoangalia miaka ile 95, na si kwamba 95 mpaka leo ni mfululizo mtu unakwenda hija. Kuna wakati fulani kuna kuwa na dharura zingine ziliingilia katikati, baadhi ya miaka mingine kama 98 hatukuweza kwenda na kama hivyo, lakini ni kwamba kama ambavyo ulivyouliza, labda maboresho yaliyoboreka kwa sasa hapa tuliko na kuanzia kule nyuma, kila mwaka namna mimi nilivyokwenda nilivyoangalia ni kwamba ni jambo linafanana, isipokuwa tu kutokana na hali ilivyo utaweza kuona ile miaka ya 95 ilikuwa maeneo yale hata kama ya Mina na sehemu zingine palikuwa mahema yake yalikuwa kidogo tofauti na hii miaka hii. Mahema imeboreshwa, vitu kama vyakula vya matandiko yale imeboreshwa. Zamani watu walikuwa wakienda na mikeka yao Wanalala kwenye miswala maalumu na mabusati maalumu yaliyotandikwa. Sasa mahujaji wa sasa wanaokwenda, kwa kweli ule msemo wa mwanzo kabisa sisi tulivyokuwa tumeamrishwa ndani ya Qur'an pale Nabiullah Ibrahim alayhi salam alipoambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba wape walinganie watu kuja kuhiji katika nyumba hii tukufu, watu kweli walikwenda pale Mwenyezi Mungu aliposema atuka rijalan wa ala kulli dhamiri yatina min kulli fajrin amiqi, watu walikwenda, wengine kwa miguu, wengine kwa wanyama, toka njia mbalimbali za zilizokuwa yani njia finyu kabisa.
Ndio.
Leo alhamdulillah kuna malami, kuna madege. Zamani watu wakienda kwa miguu, kwa nyama. Leo alhamdulillah ni kwa magari.
Sheikh, mwaka wa 95 umesema hapa watu walikuwa pengine wakibeba na mabusati yao. Je, mwaka 95 ilikuwa mnatoka ama mnanunua kule kule mabusati kwa ajili ya kuweka ubavu kidogo?
Kuna miswala midogo midogo ile kwa watu wa hali zao za kawaida, walikuwa wanaweza kuchukua ile mikeka midogo midogo inakunjika ya haraka haraka, au unaweka hata kwa pani, unapulizia, unalalia pale.
Ambayo inakunjika haraka haraka. Do.
Lakini sasa masha Allah mambo yameboreka sana katika, hasa tukisema Mina
Subhanallah. Tuanzie shekhe, tuanzie kwanza ukishashuka ndege. Nataka tuvute taswira na mtazamaji wetu mwaka wa 95. Shekhe, mwisho kuhiji, wachana na mwisho wako kuhiji, hija yako ya mwisho ilikuwa lini?
mwaka jana.
Mwaka jana. Kwa hivyo nataka tuweke picha mbili mbele yetu ya 95 na 2023. Tunaposhuka ndege mwaka 95 na nahisi mnashukia Jidda kama sijakosea, si ndio?
Masha Allah, ndio
Sasa utofauti kwenye airport ya 95 na mwaka jana unaionaje Sheikh? Tuanzie hapo.
alhamdulillah. Mambo ya ndege, kushuka kwenye ndege na kutoka pale, ama umetanguliza Madina ama umetanguliza Maka, umeshuka kwenye ndege sawa sawa na magari yako vile vile. Kama hivi sasa unachukuliwa kwa magari kutoka pale Jidda mpaka kwenda Maka, kama mkitanguliza Madina mpaka Madina.
Mashallah.
Alhamdulillah, mkifika pale Madina kwa ada yake mnakuwa mnafikia kwenye majumba yaliyotayarishwa na viongozi wetu wa mambo ya utayarishaji wa majumba na nini. Alhamdulillah, pale pako salama mpaka kama hivi leo, ila haina neno.
Okay.
Na hata mkifika msikitini pale Madina ni kama kawaida mpaka leo, ni vile vile.
Mimi Sheikh, sawa. Twende sasa katika Baitul Haram yenye ile Al-Kaaba. Mwaka wa 95 tumeona sisi miaka ya juzi juzi tu kumeongezwa mpaka tawafu ya juu. Watu wamepiga tawafu ya juu, kuna sijui gorofa ya kwanza ya pili kama sijakosea. Yaani kuna utofauti wa tawafu watu walivyokuwa wakifanya tawafu mwaka wa 95 na namna watu walivyokuwa wakifanya tawafu mwaka jana katika upande wa usahali mathalan ama msongamano, kuna utofauti gani Sheikh?
Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Kwa kweli kama tukichukulia pale tawafu kama ikiwa ni ile chini, kutokana na idadi ya watu jinsi inavyokuwa, ndio maana wale wenzetu wa miji ile na hasa tuseme serikali ile kule imejitahidi sana kulinganisha na miaka ya nyuma. Hata huo msikiti tu ulivyopanuliwa kwa wakati huu tulionao umepanuliwa, maana yake inaonekana idadi ya watu imekuwa ni kubwa kiasi ambacho kwamba hata tawafu zinafanywa sasa pale chini ndani ya ile Kaaba yenyewe panajaa, na ukiingia ndani
95 tawafu ilikuwaje?
ilikuwa kama vile vile ambavyo ilivyo sasa watu. Lakini sisi tuliokwenda wakati ule ilikuwa tunaweza tukaifikia hata Hajar al-Aswad kwa ukaribu zaidi,
Watu walikuwa sio wengi, sio kama hivi sasa.
si kama hivi sasa, sio kama sasa.
Aha.
Sasa watu wamezidi sana, inaonekana jitihada imekuwa kubwa sana na watu wamekuwa ni wengi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo sasa hivi utakuta ndani ya Al-Kaaba pale pale, alafu ndani ya msikiti, alafu ghorofa ya kwanza, ghorofa ya pili, mpaka juu, watu wanajaa kote kule.
Subhanallah. Allahu akbar.
Kumeboreshwa sana na kumekuwa alhamdulillah, kila mahala pameboreshwa vizuri.
Ni hali ya Waislamu imekuwa nzuri ama jitihada ya kutangaza ibada ya hija imekuwa nzuri?
Bila shaka
Sababu masala ya kwenda hija yanahusiana na uwezo wa mtu. Kwa hivyo ukisema kuwa watu wameanza kuwa wengi, manake je, hali ya uchumi wa Waislamu inapanda Ama jitihada za watu kufikishiwa ujumbe kwa bana, wewe unawajibika sasa hivi kufanya hija kwa mali ulizonazo na nini, wewe sasa hivi unawajibika kufanya ibada hii ya hija. Kipi kimebadilika? Ni kuwa hali zetu zimezidi kuwa nzuri, ama jitihada ya kuwa watu sasa kama nyinyi mnavyofanya Hajj Trust mmeweza kuwafikia watu wengi zaidi kuliko miaka ya nyuma?
Mimi naweza nikasema kwamba alhamdulillah rabbil alamin kwa wito ambao aliofanya Nabiullah Ibrahim alayhi salam wakati ule, na kwa hali ya uwezo ambao tulioambiwa mtu man istataa ilayhi sabila, inaonekana sasa watu alhamdulillah, Watanzania kama Watanzania miaka ya nyuma inawezekana walikuwa wanaweza watu kwenda kidogo, hata watu 40, watu 50.
Ndio. Tushawahi tulikuwa tunafika idadi hiyo ndogo hivyo?
Yaani huko mwanzo watu walikuwa ni kidogo sana, na hata taasisi zetu zilikuwa ni kidogo sana, lakini sasa hivi taasisi zimekuwa ni nyingi.
Subhanallah. 95 kwa kumbukumbu zako Sheikh za haraka haraka, 95 mnaweza mkao mliondoka kwa Hajj Trust mahujaji wangapi?
Kumbukumbu pale sijaipata vizuri, inawezekana watu 200, inawezekana ilikuwa ni hivyo, lakini sasa taasisi zimekuwa ni nyingi kiasi ambacho kila mwaka taasisi zimekuwa ni nyingi kiasi watu sasa hivi ni zaidi ya 2000 watu wanakwenda, kiasi ambacho kwa Tanzania hii watu walikuwa zamani ni kidogo, na sasa ikiwa Tanzania ni hivyo, basi na nchi zingine ni hivyo hivyo.
Kwa kukisia watu 200 kwa 95, mashallah. Allahu akbar. Ni hivyo hivyo.
Watu wanazidi kufikishiwa ujumbe na Mwenyezi Mungu, wala aliyojalie kwenda pengine ana ndio wakati wake amewapa mali za kuweza kuendea. Ni jambo la kushukuru, watu wakaelewa umuhimu wa hija ni nini.
Allahu akbar.
Kwa hiyo tuna bila wasiwasi wote kwamba viongozi wa dini wanajitahidi sana katika ulimwengu huu tulionao wa Kiislamu, wa ulimwengu wa Uislamu, mahala ambako tulikofikia, watu kila mahala katika hii dunia wamezidi kupata ari kubwa ya kuweza watu kwenda kufanya ibada ya hija.
Sheikh, ni kurudishe nyuma kwenye ibada sasa. Umesema tumeizungumzia Al-Kaaba tukaiona namna walivyoitanua na kuwa wamejaribu kila msongamano ukiwa mwingi, basi wao wanajaribu kuangalia namna ya kudhibiti ule msongamano. Kwenye Safa wa Marwa, mara nyingi hata tukisomeshwa mashule tunaambiwa ni milima miwili iko huku na huku, alafu watu wanakimbia wanakimbia. Lakini tukiangalia kwenye runinga, tukiangalia kwenye picha, ile milima yenyewe yani hata kuiona kwa kawaida, kwa sababu unaona kama unakimbia tu kwenye kimwenuko kidogo unafika unarudi tena kwenye kitu kama hiyo. Yani utofauti wa Safa Marwa 95 na sasa hivi uko vipi?
Ni vile vile mita zake ni kama 310 na 305 kitu kama hiki mita pale za kuweza kutembea kutoka hapa Safa kwenda Marwa. Na ule mlima kwa sasa kwanza umeboresha.
Ameboresha. Tayeb.
Zamani ilikuwa mnapanda watu wanapandia kwenye majabali, lakini serikali ya kule sasa hivi imeona ni kwamba watu wengine walikuwa wanajiumiza kwa mawe, wanatoka madamu. Sasa yaani watu wengine hata mahujaji unaweza ukaona amekwenda anapumzika kule juu.
Ilikuwa kwenye majabali kabisa. Subhanallah.
Sasa hivi wameweka yaani sio ile milima pale ndani ya msikiti, ila ili Jabali Safa na Jabali Marwa, yani ni sehemu ambazo za muinuko.
Yaani mlima ulikuwa unapandwa kweli. Ndio.
Sasa huku Safa ni muinuko hivi, kuna mawe mawe hivi. Sasa hivi ukifika utakuta imetiwa rangi nyeusi, lakini watu wengine walikuwa wanaweza kupanda, mara mtu anajichuna anatoka damu, na wewe bado uko na hija una na hiramu yako.
Tayeb. Uko na ihramu yako
Sasa serikali kule imeimarisha kitu kimoja, ni kwamba imeweka uzio wa vioo, yani kumetengenezwa kitu namna hii kuziwia watu wasiweze kupanda kwenda kule katika kile kijilima kidogo kile.
Ndio.
Tunaanzia tu pale chini kama ada, tunaanzia pale chini, unaanza kutembea kwa dua zako mpaka unafika Marwa pale. Unatoka tena Marwa kule unakuja Safa huko. Hii njia ya kwenda hivi inaitwa Safa, hii inakuja ya pili hii inaitwa Marwa.
Marwa
Unahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
3 4.
Unamalizia pale Umra na Marwa, unaomba dua, unateremka vile, unakwenda zako, umemaliza.
Allahu akbar. Na
Lakini pametengenezwa vizuri, chini iko marumaru vizuri. Zamani ilikuwa hakuna marumaru, ilikuwa tambarare, michanga na nini, lakini serikali ya sasa hizi hapa miaka hii yote hii wamewatengenezea watu vizuri, wanatembea vizuri Na pale wameziwia tu sana.
ilikuwa tambarare. Kwa upande huo, kwa watu ambao mathalan wana tabu ya kutembea na nini, ni rahisi sasa hivi mtu kusukumwa. Tumeona hata kwenye ma TV wanasukumwa na nini na vigari. Zamani ilikuwa iko vipi?
Kweli ni sawa kabisa wanavyosema, ukitoka Safa kwenda Marwa huku watu wanapita hapa katikati, kuna vijijie vya baskeli zile, kuna hii ya kuendea na hii ya kurudia, na upande ule tena Marwa, wakati unatoka kule wakuja hivi, yaani tuseme pale katikati yake wametengenezea njia za watu kusukumwa bila ile mtu kujikalifisha sana, mtu huna nguvu huna hivi, basi kuna vigari ambavyo vipo, unazungumza tu na mwenye kigari, mnapatana pale, kama ni riali 100 au hivi, anakupeleka zile mara zako zote 7, 1 2 3 4 5 6 7, unamaliza alhamdulillah.
Allahu akbar. Wa kurudi kwa ajili ya watu. Allahu akbar.
Kuna urahisi wa ajabu kabisa, na huku ukiendelea na kujisomea dua zako.
Allahu akbar. Sawa sawa, Sheikh, tuende mbele katika ibada kwenye vinyozi 95 na sa mwaka jana 2023 wakati wa kupata vinyozi. Sasa hivi je, imekuwa ni rahisi? Kwa mfano vinyozi wamewekwa sehemu moja, ukitaka kwenda kunyoa unaingia hapa, ama zamani ilikuwa kwa wewe bana, chukua jileti ama chukua kijembe, wembe, piga, tumemaliza. Yaani upande wa vinyozi 95 na sasa hivi kuna utofauti wote?
Kwa mimi binafsi naona raha yake, mimi nachukua jileti yangu kabisa. Mimi nachukua jileti yangu, sitaki bugdha na mtu tangia 95.
Utaki bugdha na mtu tangia 95, utaki masala ya sijui
Sitaki masala ya nakupa wewe unaninyoa kidogo pale, unaninyoa nywele zangu, na wale kule vinyozi nao wanaendelea na mambo yao kama kawaida, unanyolewa mara
Kwa hivyo wewe miaka yote hujawahi kwenda kwa kinyozi huko?
kwenda kuweka kichwa changu kunyolewa na ile mashine si. Nashukuru sana.
Sawa sawa Sheikh.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Huku sasa ni Mina, lakini huku msikitini kama tulivyokuwa tumesema, alhamdulillah, huku ibada ni nzuri na mambo yanakwenda vizuri, hakuna tatizo. Safa na Marwa hakuna tatizo. Huko Mina kwenyewe kama hivi tulivyo tumefikia sasa katika kunyolewa, ni siku ile baada ya kumaliza hija tu, ni kuzuri alhamdulillah.
Ndio.
Sasa hivi maendeleo yamekuwa ni makubwa.
Mashallah.
Haya mahema yenyewe ya Mina hivi sasa tukiangalia, maana yake hata mwaka ule ndio kutaungua moto tulikuwepo, ilikuwa ni vitambaa vilivyoning'inia hivi, lakini sasa hivi serikali ya kule
Ndio. Oh. Subhanallah. Wakati kuliungua moto ulikuwepo na wewe?
tulikuwepo pale, ilikuwa ni mavitambaa tu yaliyoning'inia kweli.
Subhanallah.
Hata ile moto ilivyokuwa imeunguza ilikuwa kweli ile ni Mungu mwenyewe tu alitaka labda pawe vile ili ijengwe kitu kizuri. Sasa hivi kumekuwa kuzuri sana.
Shekhe, Sheikh, kuna kipindi wallahi Allah anajua sikumbuki miaka mingapi iliyopita kwenye Jamarat watu walifariki sana. Yaani kulikuwa kuna sijui na msongamano wa aina gani. Sijui kama mwaka huo ulikwenda.
Mimi
Ilikuwaje kwa tupitishe, yani ilikuwaje na kuna marekebisho yoyote?
nilikuwepo na mimi nilikuwa niko sijafikia pale. Bahati nzuri tuna vijana wetu wanaosoma kule, na siku ile si tuliotanguliza vijana wetu kama ada yetu, wale vijana wanaosoma kule tunakuwa nao katika kuongoza watu.
Okay.
Ni siku ile baada ya kumaliza Arafa, siku ya ile ya tumekuja Muzdalifa, sasa siku ile mmetoka pale tunakuwa wote karibu, yaani watu wale wenye uwezo katika kambi zenu nyinyi, yaani mnaambizana pale.
Sawa. Mahujaji wote.
Kwa sisi katika taasisi yetu tulitoka watu wote tukaacha watu wazima ambao hawana uwezo wa kutembea mpaka kule, ni ruhusa kwenda hata kumtupia. Sasa tumefika mahala vijana wetu waliotangulia pale wakatuambia mahaji piteni kushoto, sisi tukapita kushoto.
Okay. Nani wanaambia wale wenye wahusika?
Vijana wetu ambao waliotangulia mbele, kumbe kule wamekuta tatizo ni ile njia ya kutoka kwenye mahema ya Afrika huku ukiteremka pale chini, ile njia sasa ya kwenda kabla hujafika Ibrahim al-Khalil pale katikati, huu msongamano ulitokea, inasemekana kulikuwa na msafara, hatujui ulikuwa ni msafara gani, ndio ulibloku kule mara moja, ulibloku mbele, watu wakawa mbele hawaendi na huku nyuma kundi linakwenda.
Okay, okay.
Kwa hiyo watu wakakutana hivi, hawa wanarudi hawa wanakwenda, ikawa ndio ghasia imetokea.
Linakuja huko wao wanarudi hivi na hao wanakwenda.
Na ilipotokea nafasi watu kelele, basi ikawa imechukua sasa tena kama vile kuna fujo, lakini ni kitu ambacho kilitokea kwa bahati mbaya.
Subhanallah. Kuna fujo.
Basi watu wakawa wamefariki waliofariki. Sisi tulipita kushoto, tukaenda tukapiga jamarati, Na tukaondokea njia za chini kule, hatukujua mpaka tulipofika kwenye mahema ndio tunapata taarifa kwamba pametokea hivi hivi hivi.
Alhamdulillah. Ndio mnapata taarifa. Subhanallah.
Tulipomaliza pale ndio tukaanza kutafutana na tukakuta kweli hata baadhi yetu kutoka miji yetu huku Tanzania, miji mbalimbali, tukakuta tumeguswaguswa na vijana waliopotea, lakini serikali iliwachukua na ikawahifadhi na ikawazika kule kule, na wengine wala hatukuhudhuria katika mazishi yao kwa sababu hatukujua jinsi serikali ilivyochukua na mahali walikokwenda kuhifadhiwa hatukupaona.
Subhanallah. Allahu akbar.
Kwa hiyo alhamdulillah, lakini kesho yake tena tuliendelea kwenda kufanya hii kazi Jamarati na tulipita pale pale na ni salama na mpaka leo.
Subhanallah kwa kweli. Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sawa sawa. Shekhe, tuje katika upande sasa wa siku ya Arafa 95, Arafa ya 95 na Arafa ya mwaka jana. Arafa yenyewe kuna kuwaje, yani utofauti upoje baina ya 95, mwaka wa 95 na mwaka jana katika masala ya kuendelea, kwa sababu bana siku ile kuna saa zingine kunakuwa na kijua mpaka mnasikia raha jua, yani watu wanakaa, kwa sababu alfajiri mpaka dhuhuri ni kipindi kirefu na jua linapiga pale.
Ni kweli kabisa, kweli.
Kuna utofauti gani baina ya mwaka 95 na mwaka jana?
Alhamdulillah, kwa ukweli ni kwamba kwa mimi binafsi mwaka jana nimefurahi na nimeshukuru, lakini wakati mwingine unaweza kwa wale mliozoea zamani utaona kama jambo geni kidogo, kwa sababu ilikuwa mnaweza mkakuta kama hivi hapa mnakaa pamoja.
Allahu akbar.
Sasa mwaka jana ni kwamba kwanza kumejengwa ile mahema mazuri sana.
Ndani ya Arafa.
Kule kuna Arafa, kuna mahema fulani mnaambiwa nendeni pale, mnakwenda pale.
Oh, mashallah. Hivi unaposema mahema, haya mahema yanakuwa na AC ama feni ama yanakuwa hivi hivi?
Kwa sasa hivi hiki ninachokuambia, na maisi yalikuwepo ndani.
Okay, twende Sheikh. Mashallah. Allahu akbar.
Maisi yalikuwepo ndani na pakawa na raha kubwa sana zilikuwepo ndani.
Allahu akbar.
Sasa kiasi ambacho kwamba hata dua zenu mnapoomba pale mmetulia kabisa kabisa.
Mmetulia.
Hii nimeliona safari hii.
Ilikuwa kwa halipo mwaka 95.
Miaka ile nyuma kidogo ni tofauti, mnaweza mkawa mko katika mahema yenu ya kawaida, na hata kama joto lipo, lakini kwa sasa joto si kama lile la zamani sana.
Oh, joto la zamani lilikuwa zaidi.
Yaani maana yake sasa hivi kwa sababu ya hii vitu kama hivi vinaleta kidogo ubaridi mule ndani. Alhamdulillah, sasa tuseme serikali ya kule imeboresha maeneo yote, ikiwa ni barabara, ikiwa ni katika mahema, nyumba zote za ibada zimeboreshwa sana, mambo yamekuwa kama ya kisasa sasa hivi, mazuri kabisa. Kwa hiyo mahujaji wanaokwenda hivi sasa wengine kabisa hawawezi wakahisi ile shida ambayo ilikuwepo zamani.
Allahu akbar.
Kwa wazee wetu waliotangulia wanaweza, vijana wa kisasa wakielezwa au wakimweleza, wakija hapa wakaanza kuizungumza hija, na kuna mtu wa zamani alikuwa amekwenda, anaweza kama wanazidisha kama hao vijana, labda sio pale nilipokwenda mimi, lakini kumbe ni pale pale.
Anaona kama
Ila sasa mambo yamebadilika.
lakini mambo yamebadilika.
Hiyo mimi yenyewe mambo yamebadilika, kama tulivyosema ni kwamba sasa hivi hata mtu akilala hakuna wasiwasi, na ni kwenye magodoro mazuri.
Mashallah. Allahu akbar.
Zamani ni mikeka, sasa hivi ni air condition inakwenda, si haya sasa, zamani hakuna.
Subhanallah. Allahu akbar.
Kwa hiyo alhamdulillah, hija za sasa zimeboreshwa sana, zimeboreshwa sana.
Allahu akbar. Ni raha, ni nzuri. Shekhe, nakushukuru sana, nahisi muda wetu umefika hapa.
Nashukuru,
Tunashukuru sana kwa kutupeleka safari hii, na mtazamaji atakuwa ameona utofauti uliokuwepo, na risala yako kwa watazamaji unawaambia nini kuhusu masala ya hija kwa ujumla?
nashukuru.
Wewe umekuwa ukienda mara nyingi katika miaka hii, jambo gani watu ambao hawajahiji unataka kuelezea Sheikh wangu?
Mashaallah taala, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na namuomba Mwenyezi Mungu ajalie. Kwanza Mwenyezi Mungu kitu alichokisema ni kwamba hija, Mwenyezi Mungu amefaradhia hija kwa mwenye kuweza, na ukiona umepewa fedha za kutosha, ujue huo ndio uwezo Mwenyezi Mungu amekupa.
Tayeb.
Mtu asisubiri mpaka aje aambiwe fulani umewezeshwa na Mungu. Ile tu ishara ya kupewa ile pesa ya kuendea na kurudia, basi ujue ile ni ishara ya kwamba tayari umewezeshwa. Ajihimu mtu.
Kwa sababu leo kama itatokea kufa mtu na uwezo unao, utakwenda kuulizwa kwa nini hukuhiji, ulikuwa na uwezo na hukwenda, kwa nini?
Ulikuwa na uwezo na kwa nini ukuhiji?
Ndugu yangu uliokuwa na uwezo kwenda, nenda hija. Hija sasa masha Allah haina uzito kama vile zamani mkitishwa mkiogopa na hivi. Sasa hivi alhamdulillah, ndege kama tunavyozungumza kwa sasa hivi, usafiri sio ule wa wanyama wa zamani, miezi 6 ndio mtu pengine kwenda na kurudi. Leo ni masaa 4 kwa ndege zetu, hasa hasa hizi za Saudia zimeanza kwenda kule moja kwa moja hapa mpaka Jida masaa 4 umeshafika pale, unakwenda unafanya ibada yako alhamdulillah, na mnarudi kwa uzuri kabisa kabisa, hakuna tatizo lolote kabisa.
Moja kwa moja. Allah. Allahu akbar.
Ni kiasi ambacho cha kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Allahu akbar.
Mwenye uwezo jitahidi, na kama afya ipo basi ujitahidi uende kabla Mwenyezi Mungu hajakuletea maradhi. Ndugu yangu mtarajiwa, mwenye kukusudia swala la hija, muombe sana Mwenyezi Mungu akupe afya njema, na kama uwezo upo Mwenyezi Mungu aujalie uwezo wako uweze kufikia uende hija, ili kwamba ukajikomboe na adhima hii, sababu hija yenyewe ni katika umri wa mtu ni mara moja tu.
Ndio.
Swala ni kila siku mara 5, somo ni kila mwaka mara siku 30 au 29, zaka kila mwaka ukipata kiasi fulani utoe. Hija ni mara moja katika umri wako. Ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi, ni ibada ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametupendelea sana, ni ibada ambayo kwamba inamtoa mtu katika hali ambayo iliyo kwamba kwanza unapofika tu kuiona Al-Kaaba pale, unapokwenda kuanza kuizuru Al-Kaaba, yasemekana katika ile Hajar al-Aswad, ukifika tu bismillah Allahu akbar, Mwenyezi Mungu anakuondolea makosa yako yote kabisa. Na siku ile Arafa, Mwenyezi Mungu ni siku ambayo anawaambia malaika, waangalieni waja wangu, jauni shugha ubara, wamenijia wana mavumbi, wana manywele yaliyokunja kunja, wana hivi, shuhudieni malaika wangu kwamba mimi nimewasamehe wote waja wangu.
Allahu akbar.
Kwa hiyo ni ibada ambayo kwamba ya kufanyiwa umuhimu sana. Mwenyezi Mungu akujalie uweze kwenda, unasamehewa makosa yako yote, umetekeleza ibada ambayo kwamba umefika katika ardhi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliijalia.
Amin. Allahu akbar.
Yasemekana kipande kile cha Maka ni kipande ambacho kwamba Mungu amekijalia na ilitandikwa ile ardhi kwa miaka 1000 kabla ya kufika huku kwetu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sehemu ambayo inaitwa Bakka ni eneo la haramu nzima ya Maka ile, kiasi ambacho ukiswali swala moja mtu ni kana kwamba mtu ameswali huku kwetu 100,000.
Laki moja, subhanallah.
Sasa swala adhuhuri moja kwa laki, adhuhuri la asiri kwa laki, ni sehemu hutaki kutoka.
Ni sehemu hutaki kutoka kabisa, lazima uende.
Insha Allah taala, nawashukuruni sana na nyinyi watu wa mitambo.
Allahu akbar. Afrika TV.
Mwenyezi Mungu akujalieni kheri, na inshallah jambo liweze kufika kwa wananchi, kwa watu Waislamu walioko wengi, na inshallah Mungu awajalie wote waweze kukamilisha ibada hii.
Amin, amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, alikuwa kuna Sheikh Talha Abdallah ambaye ametueleza namna gani hija zilivyokuwa mwaka wa 95, ambapo ndio hija yake ya kwanza na hija yake ya mwisho mwaka huu inshallah anatarajia kwenda, lakini hija yake ya mwisho ameifanya mwaka jana. Inshallah baada ya masiku kadhaa atakuwa tutasema amehiji tena mwaka 2024. Sisi hapa Africa TV tunakushukuru kwa wewe kutenga muda wako na kutuangalia. Inshallah na wewe ikiwa hujahiji, weka nia, hakikisha kuwa nia ya hija iko ndani ya moyo wako, taasisi zipo. Wewe ni kuhakikisha uwezo wako upo vizuri na nia ipo. Allah subhanahu wa ta'ala atakuwezesha. Nikutakia utazamaji mwema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Mjuzi wa hali yangu, nende hija na wenzangu,